Ni kweli ni tamko la leo rasmi kwamba Shishi Food Dar es Salaam Kinondoni Ada Estate hatutakuwa na huduma tena ya chakula. Nadhani kwa kuweza kupisha ujenzi unaoendelea wa kituo chetu cha afya cha hapa Ada Estate. Mimi nikiwa kama mpenda maendeleo, mwanajamii vile vile ambaye naunga jitihada za serikali za kijamii pia nimelipokea, na ninashukuru vile vile niweze kumshukuru mkuu wa mkoa, kaka yangu Amos Makalla, DC wangu
Gondwe.
Gondwe na wengine wote ambao walifanikisha kunisaidia kupata eneo jingine mbadala wa hapa. Kwa hiyo nikaanze kutengeneza mazingira mengine mapya ya Shishi Food. Kwa hivyo mimi sina mengine ya kusema sana, nasema nashukuruni sana kwa wote ambao
Mmeshiriki.
mmeshiriki kwenye jitihada hizi za kuweza kunitafutia eneo jingine nikaanze tena kuweka nguvu mpya, maana lazima tubomoe kila kitu tukaanze kutengeneza kitu kipya cha Shishi Food ili kuendelea kutoa huduma na ajira kwa vijana. Niwaombe radhi sana mashabiki wangu ambao mnanifuatilia, wateja wangu wakubwa ambao mko na mimi tangu nimeanza kutoa huduma ya chakula kuanzia nyumbani Kijitonyama, nikaenda Moroko Kinondoni, na sasa nikawepo hapa Ada Estate Kinondoni. Niseme asanteni sana kwa kuendelea kunisapoti. Msiache kunisapoti. Nitawapa taarifa tena ya kwamba tutakuwa wapi kwenye ujenzi mwingine ambao upo. Suzana, unaweza mimi kwa kweli I'm not na it's okay.
Pole.
Shishi Food inawapenda, mimi nikiwa kama owner of Shishi Food nasikitika wateja wangu watakosa huduma.
Basi
Kuna mmoja alinifuata akaniambia, dada, nimelazwa Muhimbili lakini nakuja hapa chakula chako ndo sijui umemkumbuka.
Yeah.
Of course nitapoteza wateja wangu lakini Mungu atanisaidia. Mimi ni mpambanaji.
tunakoenda ni kuzuri zaidi. Kwa soon Shishi Food inakuja kwa ujio mpya, ujio mwingine. The coming is bigger than hii. Tunaishukuru tu serikali kwa ushirikiano wote ambao umetupa. Kwa hiyo tusubiri. Hatuna muda mrefu sana. Nadhani ni mwezi huu tu tupo kwenye mchakato, lakini soon tutawaambia na tutakuwa na ufunguzi wa Shishi Food nyingine mpya kubwa yenye mambo mazuri zaidi ya yaliyopo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo tunaomba uvumilivu wenu kama alivyozungumza mdau mwenzangu, dada yangu Shishi Food mwenyewe. Soon tunakuja na vitu vizuri zaidi. Asanteni kwa kufika.
Saa hizi karibuni sana Shishi Food. Mbele yenu ni Shilole, Suzi na mimi Amani ambaye nitazungumza kwa niaba ya Shishi Food leo na kwa niaba ya Shilole mwenyewe. Kama ambavyo ninyi mnafahamu, tumewaita katika eneo hili la mgahawa wa Shishi Food, brandi ambayo kwa kiasi kikubwa ni brandi ya wanawake, ya vijana na brandi ambayo imekuwa hamasa kwa watu wengi katika jamii yetu. Kwa hivyo mambo ambayo yanaihusu Shishi Food ni mambo ambayo tunahitaji kuyaeleza kwa jamii kwa kiasi kikubwa, lakini pia tunatambua wajibu wa Shishi Food kwa wateja wake ambao wanakuja kila siku hapa. Kwa hivyo leo tumewaita tukiwa na taarifa fupi tu ambayo tunaamini kwamba inahitaji kufika kwenye jamii. Kama ambavyo mnafahamu ni zaidi ya miaka 8 sasa Shishi Food imeweza kuwepo tangu ilipoanza huko Moroko Kinondoni, Na kuja hapa hapa tena Kinondoni tena eneo hili la Ada Estate katika kipindi kisichozidi miaka 3 iliyopita. Eneo tulilopo hapa ni eneo ambalo tuliweza kukabidhiwa na serikali, manispaa ya Kinondoni ndio ambayo iliweza kukabidhi eneo hili, na ambao wanaifahamu eneo hili lilikuwa ni eneo ambalo halitumiki, ni eneo la wazi ambalo lilikuwa ni pori kwa namna fulani ambayo palikuwa ni dampo, na ilimlazimu Shilole ambaye alikuwa amekusudia kuweza kuwekeza hapa kuweza kulifanyia usafi na kufanya shughuli zote ambazo zilimruhusu Kufanya uwekezaji huu aliofanya hapa, na hata kwa macho ya kawaida na hesabu za haraka tu unaweza kufahamu kwamba ni mamilioni ya fedha, ni fedha nyingi kwa mpambanaji wa aina yake ambazo ameziweka katika eneo hili.
Manispaa. Dampo. Dampo.
Sasa leo baada ya miaka hiyo ambayo ameweza kufanya hapa kazi, tumeweza kupokea barua kutoka serikali kwa maana ya manispaa ya Kinondoni ambayo inatoa maelekezo ambayo ni mchakato ambao umekuwepo huku nyuma, na leo maamuzi ambayo yamefika hapa kupitia barua hiyo ambayo Shilole yuko nayo, tumeelekezwa kwamba baada ya siku tatu Shishi Food itapaswa kuondoka hapa. Na barua hiyo imeeleza wazi nia njema kabisa ya serikali juu ya matumizi ya eneo hili kwamba wanakusudia kuweka hapa kituo cha afya ambayo itahudumia jamii hii ya Kinondoni. Kwa hivyo tumewaita hapa kutoa taarifa hii kwamba tumepokea taarifa hiyo na hapana shaka yoyote kwamba sisi tutafuata maelekezo hayo ambayo yamemtaka Shilole kuhakikisha kwamba ndani ya siku tatu awe ameondoa, awe amevunja au kuondoa majengo na vitu vyovyote ambavyo vipo katika eneo hili. Sasa kama tulivyosema, sisi tunatambua nia njema ya kile ambacho kinaenda kuwekwa hapa, na tunaishukuru sana serikali kwa sababu kuwepo hapa pia ilikuwa ni juhudi za serikali ambayo iliruhusu hapa, lakini pia haikumwacha Shilole katika hii kipindi, kwa maana hawajamuondoa tu hivi hivi. Labda Shilole mwenyewe ataenda kueleza hapo baadaye kile ambacho kimeenda kufanyika. Lakini lazima tuwe wa kweli kama binadamu, kama mfanyabiashara alivyosema, na tunavyofahamu kwamba hii ni investment ambayo ameifanya, na hata yeye kuomba pengine tumzungumzie hivi ni kwamba sio kitu ambacho naweza kukipokea na kuwa na furaha. Kwa kuzingatia kwamba ni investment ilifanyika hapa, lakini ndani ya siku tatu tunapoondoa Shishi Food, maana yake tunaenda kusimamisha au kuondoa ajira za watu wasiopungua 40 wenye familia ambazo zinategemea hapa Shishi Food. Hakiwezi kuwa kitu cha urahisi. Kwa hivyo sisi ambao tunafanya kazi na Shilole, awali alifikiria kwamba pengine huu unaweza kuwa arudi nyuma, lakini Shilole ni mpambanaji, na kama atachagua kurudi nyuma atakuwa ameiangusha jamii ambayo imekuwa ikimwamini siku zote na kumtazama yeye kama mfano. So yes, ameumia, ni wakati ambao anahitaji kujipanga, lakini ni hakika kwamba anajipanga kwa ajili ya kuhamasisha vijana, kwa ajili ya kuhamasisha watu walioko kwenye tasnia hii ya sanaa kwamba tunaweza kuendelea na hii biashara licha ya changamoto za namna yoyote ambazo zinaweza zikaja. Tunaamini kabisa Shilole atasimama tena na kurudi katika eneo ambalo ataenda kulitangaza hapo baadaye.
Shishi Food na mmoja kati ya watu ambao pia tumemkuta hapa akishuhudia tukio zima ambalo unaona baadhi ya vitu vikitolewa hapa Shishi Food, na by the way pia atakuwa ni mdau kwa namna moja ama nyingine. Dada, mambo?
Salama, mambo.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Okay. Poleni kwanza sana majanga ambayo pia pengine labda ameweza amewakuta kwa namna moja ama nyingine. Unaizungumziaje? Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pengine labda tumeguswa hapa tukaambiwa kwamba wewe ni mdau mzuri sana wa Shishi Food. By the way, Shishi Food inabomolewa inatoka hapa, lakini pia imekugusa kwa kiasi gani?
Imenigusa kwa sababu unajua ukiacha udau, Shishi amekuwa kama ndugu yangu, amekuwa ni kama familia yangu. Kwa hiyo anapoguswa na mimi naguswa kwa sababu hii ni investment ya kama mnavyoona. Kulikuwa kuna mdula hapa, mdula mimi najua umegharimu pesa nyingi sana. Lakini hatuwezi kushindana na sheria ya nchi yetu. Unapopewa eneo lazima wao wakija wakitaka kulitumia lazima umove uende sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaheshimu hilo, lakini pia kiukweli kwa wateja wa Shishi Food, kama mnavyomjua Shishi alianza nyumbani, baadaye akafuatia pale nyuma ya Moloko, baadaye akaja hapa opposite na CHT pamoja na Leaders Club. Kuna kitu kinakuja kizuri na kizuri zaidi. Shishi hashindwi kitu, na sisi kama watu wake karibu, kama wadau wa Shishi Food hatuwezi kumwacha, lakini kama leo mvokuja, as you see, taratibu taratibu tunahamisha. Kesho mkija mtaona hapa kumekuwa tambalale kabisa, lakini tunataka tuambie kwamba tunakuja na kitu kingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda kwa wadau ambao pengine labda unaweza ukatamani leo kuja Shishi Food na siku zingine zijazo, labda Ungewaambia nini kutokana na mazingira ambayo pia yako hapa yanaendelea sasa hivi?
Okay. Kwa nadhani kwa leo, leo watu wakija watapata huduma zote. Kwa siku ya leo ambayo ni Jumatano, watapata chakula, watapata vinywaji, watapata mziki mzuri as usual. Lakini nadhani kwa siku ya kesho, kwa sababu barua inatulimit, kesho inabidi tuwe tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo nadhani hata kama yeye mwenyewe ameongea, kwa sababu mimi sikuwepo ndo nimefika sasa hivi, nadhani kesho ndo mwisho. Kwa hiyo tuna kitu tunakidiscuss kwa wale wateja wetu ambao tunajua walikuwa wanakula Shishi Food kila siku. Yaani hao watu hawamiss. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho maybe watakuwa na miss kuja hapa kula. Lakini maybe tu tunafanya deliver. Yaani kwao, maofisini, majumbani. Yaani wasimisi ile test mpaka kule tutapomaliza.
Okay.
Yeah.
Thanks sana kwa ajili ya time yako.
Thank you so much jamani. As you see jamani, ungechukua kule jamani. Vitu vinaporomoka why?
Najisikia vibaya sana, au naweza kusema najisikia vizuri kutokana kwamba bosi wetu alituambia muda mrefu kwamba kuna mchakato wa kubomolewa kutokana tunawapisha serikali wanatengeneza hospitali. Pia ni maendeleo mojawapo, hatuwezi kuyapinga, lakini pia tunasikitika kwa upande mwingine kwa sababu asilimia nyingi ya wafanyakazi tulikuwa tunamtegemea yeye, na yeye ndo alikuwa kama tuseme mwongozo wetu kwa kila kitu, kwa sababu sisi wengine tuna familia, familia yetu inategemea tufanye kazi ili nao familia ipate riziki, wapate kula. Lakini baada ya leo kuingia kazini, jana nilikuwa niko off. Leo baada ya kuingia kazini simu yangu ilikuwa haina charge, sikupata taarifa za aina yoyote kama mwanzo kubomolewa kumeanza tangu jana. Lakini baada ya kuja na pikipiki mpaka hapa nikaona watu wanavunja. Leo kwa kweli nilishtuka sana, nilipata wasiwasi mkubwa. Nikasema kumbe haya alikuwa anazungumza bosi wetu kwa maana yameshatimia. Baadhi nikaja na wahudumu wenzangu wakaniambia bwana, hapa tumebakishiwa siku tatu na maana leo ni siku ya mwisho. Kwa kweli nilifikiria mengi sana na niliumia na niliwaza kwamba naenda kuanzia wapi, kwa sababu ujenzi kama ujenzi, safari ni hatua, wanasema muda mrefu itachukua, hatujui lini itakuwa tayari ofisi, kwa sababu gharama nyingi atatumia. Naamini kwamba hamna chochote alichomsaidia, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tu baada mpaka mwezi wa 6 kodi yake inaisha, lakini tukakuta hali ya kufika mwezi wa 6 hali imetokezea kama hiyo. Kwa kweli tunaumia. Pia tunamshukuru dada yetu kwamba ni mpambanaji, amezidi kutupa moyo, amesema vijana wangu nawapeni moyo, tutashinda, lakini mwisho wa siku ikawa kama hivi. Nadhani kwamba sina mengi ya kuzungumza kwa sababu tunafurahi yote, kwa sababu serikali ndio imeamua, tuna uwezo wa kuipinga wala kubishana nao. Wao wameamua, lakini tuna pia bado tunazidi kumwombea dua dada yetu Dashishi aendelee kupambana na azidi kupambana, asikate tamaa, na pia bado tupo naye pamoja, tunampa moyo. Hizi siku mbili za uchache zilizobakia, kwa kweli tuna uhakika tutashinda, tutavumilia. Kama tuweza kuvumilia hapo mwanzo, hatuwezi kushindwa kuvumilia hizi siku chache zilizobakia za kutengeneza matengenezo. Kwa hiyo mimi pia namshukuru sana dadangu. Mimi nilikuwa siko hivi. Kiukweli nilikuwa niko vizuri, nilikuwa niko modo sana. Lakini hapa nashukuru tangu nifanye kazi kote nilivyozunguruka, lakini hapa najihisi kwamba nipo kama niko tuseme peponi ya duniani, sio ya huko kwa Mungu. Kwa hiyo najisikia furaha, nakula, nashiba, naridhika, pia familia yangu inakula, inashiba, na pia inafurahi kutokana nafanya kazi kwa msanii mkubwa ambao wengine hawajawahi kumuona, mimi niko naye karibu. Kwa hata baadhi ya watu wengine ambao wanaona nafanya kazi hapa wanaona wivu, wanaona wanatamani kufanya kazi maeneo hayo, lakini mimi nimebahatika, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia dada ni mpambanaji. Kwa masuala mengine kwa kweli tunamshukuru Mungu, hana ngengenge, hana kuyumbisha wala cha nini. Yeye yupo kwenye straight. Inawezekana, inawezekana, ili haliwezekani, na kwamba haliwezekani. Tunachokula sisi naye ndio anachokula. Hicho ndicho kifurahia sana kwa dada. Kwa Mwenyezi Mungu pia azidi kumzidishia sana, ampe maarifa mengi na ampe uwezo mkubwa. Ila tunaumia sana kwa sababu familia inatutegemea.
Amina.
Leo tunarudi nyumbani, wakituona familia wanyonge tunawaambia kwamba leo kazi imesitishwa kidogo kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunamwombea Mungu amjalie, ampe nguvu, ampe uwezo, apambane na huko kwingine. Na sisi tutashirikiana naye bega kwa bega mpaka mwisho.
Amina.
Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.